Habarini, leo nimewaletea mfumo mzuri sana, ni mfumo wa mawakala wa pesa ambao wanafanya huduma za miamala mbalimbali kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, sijui wanaofanya kwa lipa namba, benki na kadhalika. Huu ni mfumo mzuri sana ambao unawasaidia kusimamia miamala pamoja na kujua mzunguko mzima wa biashara yake. Lakini pia kwa mabosi ambao hawafiki ofisini unasaidia kudhibiti na kufahamu mzunguko kwa ujumla hata kama haupo ofisini, kwa kucontrol mfanyakazi pamoja na float ambazo unaweka. Ni mfumo unaitwa Agent System, ni kwa ajili ya mawakala. Mfumo usafi kabisa kama unavyoona hapa. Mfumo uko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ukiwa unaanza mara ya kwanza, hatua unayotakiwa kufanya ni kujisajili. Kwa hiyo utatumia button ya kujisajili. Kama uliwahi kujisajili basi utatumia ingia. Kwa sisi kwa kuwa ndio tunaanza hapa, tufanye mfano, nitabonyeza jisajili. Kama unavyoona itakuja form nzuri kabisa inakwambia usajili wa akaunti ya uwakala. Hapa sasa anajisajili mwenye ofisi ya uwakala yoyote yule. Mfumo ni rahisi sana, mfumo hauna gharama. Kwa hiyo unavyoanza utaandika jina kamili la mwenye ofisi. Kwa mfano mimi nitaandika ni Jessica Pius. Jina la ofisi nitasema basi ni Jessica Wakala, Jessica Wakala. Barua pepe hapa utaandika email, ni muhimu sana kuwa na email. Kwa mfano nitaweka huu email, mfano nitaweka huu hiyo, naam. Aha, kwa hiyo unachotakiwa ni kukalili email yako kwa sababu ndio utaitumia kuingia kwenye mfumo. Utaweka namba ya simu, nchi utachagua, kama ni mkoa pia utachagua. Safi kabisa. Namba ya rufaa sio lazima. Siku za majaribio unaweza kuziona hapa, siku za majaribio. Kwa mfano mimi nimechagua siku 4. Namba yako ya siri ya kuingilia kwenye mfumo utaweka neno la siri, hakikisha zinavuka herufi 6 au tarakimu 6 kwa sababu chini ya hapo zitakukatalia, ni kwa ajili ya security. Weka password yako vizuri kabisa. Baada ya hapo utabonyeza jisajili. Utasubiri muda mchache ili sasa uweze kusajiliwa akaunti ya mfumo ili uanze kutumia mfumo wako moja kwa moja. Baada ya hapo utaona imekubali na umepata message. Kwa hiyo utapata message itakuja kama hii, inamkaribisha ni Jessica Pius, karibu kwenye mfumo wa uwakala. Safi kabisa, mfumo uko smart. Kwa hiyo hapo utaandika email yako sasa ambayo ulitengeneza kwa ajili ya kulog in. Email ambayo ulitengeneza kwa ajili ya kulog in. Kwa mimi naandika email yangu ambayo nimesajili account ya sasa na password ziko safi kabisa, mfumo unapendeza kama unavyouona. Kwa baada ya hapo utabonyeza ingia. Naam. Kisha ingia utasubiri ili uweze kupata taarifa. Basi utaziona taarifa zimeonekana ni Jessica Pius, duka ni Jessica Wakala. Utaona hapo siku za matumizi ni siku 4 kwa sababu tulichagua siku hizo za majaribio. Dashboard iko vizuri kabisa, itakuonyesha taarifa zako zote, jumla ya miamala kwa siku hiyo au miamala yote, miamala ya leo, jumla ya mzunguko na kiasi gani kwenye mzunguko, cash ulionayo mkononi, float ulionayo, jumla ya commissions, commission zilizoingia kwenye mzunguko na pending commission. Haya yote sasa nitaanza kuyaelezea. Kwa hiyo hatua ya kwanza, unavyoanza kwa kawaida utabonyeza menu ili kuona sasa menu ambazo tunazo. Tuna menu nyingi kweli kweli ambazo zitakusaidia kusimamia biashara yako kwa ukaribu mno. Kwa hiyo sasa moja kwa moja unapoanza, hatua ya kwanza kabisa kabla hujaanza kufanya chochote, hatua kubwa na muhimu ya kuanza kusimamia duka lako la uwakala, utaenda kwenye account. Hapa utaona account hii hapa chini ya wafanyakazi, utabonyeza account. Sasa hii ni sehemu muhimu kwa sababu sehemu hii ndio ambayo unaitumia kuingiza akaunti zako ambazo unazo. Kwa mfano, labda una huduma ya M-Pesa, una huduma ya lipa namba M-Pesa, una huduma ya lipa namba Tigo, una huduma ya lipa namba Airtel na kadhalika. Kwa hiyo utakachoanza hapa ni kutengeneza sasa zile akaunti ambazo uko nazo, na wakati huo utakapokuwa umeamua kutumia mfumo, utaingiza sasa taarifa hizi kwa uhalisia kama nitakavyokuelezea hapa. Tunaanza sasa. Kwanza kabisa unavyoanza unatakiwa kuingiza cash on hand. Cash on hand ni ile cash ambayo upo nayo sasa wakati unaanza kutumia mfumo, kwa sababu baada ya hapo mfumo ndio utakuwa sasa unakujulisha kilichopo kwa kila mahali. Kwa hiyo unapoanza hakikisha Unaingiza taarifa halisi. Kwa hiyo unaanza cash on hand, wakati huo mkononi una shilingi ngapi? Achana na ambayo ipo kwenye account ambayo unayo mkononi sasa wewe wakala. Kwa hiyo kwa mfano mimi nitasema mkononi na shilingi 600,000. 600,000 nitaingiza hapa 600,000. Hii iko mkononi, haipo kwenye simu yoyote, ni cash on hand. Nitahifadhi. Akaunti imetengenezwa. Kwa hiyo tayari tumeshatengeneza akaunti ya cash. Ukishamaliza tu kuingiza hivyo, utaona machaguo sasa. Unaanza kuchagua akaunti. Labda kwa mfano mimi nina M-Pesa ya kawaida. Na hii M-Pesa namba yangu ya wakala labda nitaandika vyovyote. Salio la kuanzia. Salio la kuanzia hapa utaandika sasa salio ambalo unalo wakati huo kwenye M-Pesa. Kwa mfano labda nina 520,000 nitaandika hapo. Baada ya hapo nitahifadhi. Ni rahisi tu. Hii ni muhimu ili sasa mfumo uweze kutambua management yako inapoanzia kwenye usimamizi. Nitachagua labda akaunti nyingine, kwa mfano nilipa namba, nitachagua Mixx by Yas lipa namba. Nitasema sasa hiyo namba ya wakala ambayo ni namba ya lipa, nitaiandika hapo. Salio la kuanzia labda nitasema ni shilingi 320,000. Ni rahisi kabisa. Kwa hiyo utafuata hatua hizo zote kwa kila akaunti ambayo wewe unayo sasa na ofisi yako. Kwa hiyo ukirudi nyuma kwenye hizi akaunti utaziona akaunti ambazo umezitengeneza ni akaunti tatu. Safi kabisa, utaziona hapa. Utaona hiyo ni Mixx by Yas lipa namba. Salio lililopo ni hilo. Tutaona M-Pesa tuna 520,000, lakini keshi tulionayo ni shilingi 600,000. Inapendeza kabisa. Na unaweza kubonyeza historia kila mahali, hii itakusaidia kuona movement ya kila account. Kwa hiyo kwa mfano hapo unaiona hii ni ya Mixx by Yas. Safi kabisa, inapendeza. Salio letu ni shilingi 320,000. Utakuwa unaona na namna kila muamala unavyofanyika na unavyoingia, utakuwa inaonesha hapa. Sasa baada ya kutengeneza hizi akaunti, tuanze na tutumie mfano labda wa akaunti yetu ya M-Pesa, tuna 520,000. Sasa tuashumu mteja amekuja kutoa pesa. Kama amekuja kutoa pesa, utaenda kwenye hii menu ya kutoa pesa kama unavyoiona hapa, tunasema ni kutoa pesa. Hapa hatuna muamala wowote na kwa siku ya leo hatuna muamala wowote kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda sasa, hii isije ikakuchanganya. Hii unayoiona ni miamala ambayo tumeingiza kwamba ni ya kuanzia. Kwa hiyo itakuonesha hapa ya kuanzia, salio la kuanzia utaona tuliingiza Mixx by Yas 320,000. Salio la kuanzia pia M-Pesa tuliingiza 520,000. Kwa hiyo inakuonesha cash on hand tuliingiza ni shilingi 600,000. Kwa hiyo hizi sije kukuchanganya, ni taarifa muhimu zinakuonesha. Sasa tutaanza, mteja ndio amefika sasa, anahitaji kutoa pesa. Kwa hiyo utakachokifanya unaingia kwenye kuingiza mteja. Tunaingiza mteja ambaye anatoa pesa. Hii ni muhimu sana. Maana yake mteja akija kutoa pesa, kwa lugha nyingine tunasema kwamba yeye atatuma pesa kwenye akaunti ya mfano labda ni M-Pesa, tunasema ataituma pesa ambayo anaitoa, lakini sisi kwa kuwa ana withdraw tutampa cash. Kwa hiyo wakala atampatia cash. Kwa hiyo ndio maana mfumo wako leo unakuonesha hapa cash ulionayo mkononi, itakuonesha tuliingiza 600,000, naona iona hapa inakuonesha hii ni cash on hand shilingi 600,000. Mfumo ni safi kabisa. Kwa hiyo tutaanza, utaingiza jina la mteja, wateja wako sasa ambao wamefika kutoa. Utafanya tu haraka haraka, labda kwa mfano tumuite Juma, Juma Juma, huyu mteja amekuja kutoa, namba yake ya simu utaiandika hapo. Utachagua akaunti ambayo sasa amekuja kutoa. Tunaona akaunti zetu ni hizi ambazo tuliziingiza. Kwa hiyo we kama uliingiza akaunti nyingi zote utaziona hapa. M-Pesa tuna 520,000. Haya basi, mteja huyu amekuja kutoa. Mfumo safi kabisa, unakwambia kila kitu. Kiasi anachotoa, labda tuseme kwa mfano alitoa shilingi 50,000. Kamisheni ni ile utaingiza ambao unatumiwa message kwamba mrejea, wengine wanasema ni mrejea au commission. Utaandika labda kwa mfano commission kwa huu muamala ni shilingi 800, utaiandika hapa safi kabisa, utaiandika hapa. Kwa sasa hapa utachagua, japo vema inaonekana kwa udogo, kuna kinani kidogo hapa, utachagua Ikiwa hii commission unaipata moja kwa moja, walipa namba wanapata moja kwa moja commission zao kwa sababu atamkata mteja moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao ni zile akaunti za uwakala za moja kwa moja ambapo anapokea kamisheni zake kwa mwezi, haina haja ya kukliki kuweka vema ikiwa unaongeza kamisheni kwenye mzunguko wa akaunti. Kwa hiyo haina haja. Kuona sisi hapa tuna assume hatuipokei moja kwa moja, lakini walipa namba wataipokea moja kwa moja, atatakiwa kuweka vema. Fikiri utaiona tu kwa ukubwa baadaye, utaweka vema hapa, ukiklik pembeni hapa unaweka vema. Kwa baada ya hapo sasa tunahifadhi muamala umefanyika. Kwa hiyo toto inaongezwa, ukitoa vema hapa toto itakuwa ambayo inaongezwa moja kwa moja ni 50,000. Lakini ukiweka vema, kwa mfano watu walipa namba, itaonekana ni 50,800 jumla na commission ambayo tumeiweka. Kwa hiyo ni rahisi kabisa. Labda tutumie mfano, nibadilishe hapa. Haya, shilingi 1,000. Tuseme commission ni shilingi 1,000. Nikiweka vema hapa itaonekana ni shilingi 51,000 kwa sababu imeongeza na commission, lakini kwa kuwa commission wengine hawazipokei muda huo, ni mpaka mwisho wa mwezi, utaondoa vema, lakini hesabu zitapigwa na utakuwa unajua kwa kila account unasubiria commission kiasi gani kwa kila mwezi. Kwa hiyo baada hapo tunahifadhi muamala. Tunahifadhi muamala safi kabisa. Sasa ukihifadhi muamala kama hivi, tunategemea tutakuwa tuna mabadiliko. Muamala wako utakuja kuuona hapa, utauona muamala ambao umeufanya ni huu. Muamala ambao umeufanya ni huu. Huyu mteja wetu anaitwa, inakuonesha kila kitu. Mteja wetu anaitwa Juma Juma. Juma Juma alichokuja kukifanya alikuja kutoa kwenye M-Pesa yetu ambayo ilikuwa na 520,000, alitoa shilingi 50,000. Kwa hiyo tunaona balance yetu imekuwa ni 570,000. Ile 50,000 imeongezeka kwenye akaunti ya M-Pesa. Imeongezeka kwenye akaunti ya M-Pesa kama unavyoiona hapo, na kamisheni yetu tutaiona kwamba kamisheni yetu ni shilingi 1,000, lakini cash on hand kama unakumbuka hapa chini ni cash on hand. Kwa hiyo inakuonesha ile pesa ya mkononi. Pesa ya mkononi ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni shilingi 600,000. Kwa hiyo tunaona imepunguza shilingi 50,000 na sasa balance ya cash on hand imekuwa 550,000. Kwa hiyo kwa kila muamala utaona kwa makundi matatu. Utaona pesa iliyobaki ya mkononi ambayo ilikuwa 600,000, hapa wamekuandikia cash out. Maana yake umetoa cash 50,000. Kwa hiyo itapungua, balance itabaki shilingi 550,000. Lakini hapa hii ya pili itakuonesha ni umepata commission kiasi gani. Hapa itakwambia commission yetu ilikuwa ni shilingi 1,000. Safi kabisa, si umeona inavyopendeza. Lakini pia itakuonesha account sasa hiyo ambayo ni ya M-Pesa ilikuwa na 520,000, lakini ilipokea cash in shilingi 50,000, sasa imekuwa 570,000. Kwa hiyo hapa ni hakuna kinachopotea, ni hakuna kinachopotea. Na summary juu utaiona itakwambia jumla sasa wewe katika mzunguko una shilingi 1,400,000 na hiyo, ambapo cash on hand unayo 550,000, total float kwenye akaunti zote mbili ni shilingi 890,000, ambapo atakwambia kwenye Tigo una shilingi 320,000, kwenye M-Pesa sasa imekuwa 570,000. Umeona inavyopendeza, inakuelezea kila kitu, kila kitu kama unavyoona hapa. Cash on hand na akaunti zako, akaunti moja moja itakuwa inakwambia una nini. Lakini commission yetu tumeanza tuna shilingi 1,000 commission, na itakuonesha kuna pending commission kwamba hizi commission bado hujazipokea, maana yake tunatarajia utazipokea labda mwisho wa mwezi. Kwa wale walipa namba, akiweka vema pale ambapo tulielekeza, ataziona commission zilizoingia kwenye mzunguko hapa, ataziona kwa uzuri kabisa. So umeona mfumo unavyovutia. Kwa hiyo hapo nilitaka tuone hapo. Sasa tunaashumu amekuja mteja wa kutuma pesa, mteja wa kutuma pesa. Huyu mteja wa kutuma pesa maana yake ni kwamba yeye atamletea wakala cash. Hapo utaiona ripoti cash on hand, utaiona kama tulivyoiona kule cash on hand 550,000, float zote 890,000. Kwenye Tigo tuna 320,000, kwenye M-Pesa tuna 570,000, commission safi kabisa. Unaona kila kitu kama ambavyo tuliona pale. Kwa hiyo mteja anapokuja kutuma pesa utabonyeza tuma pesa huduma mpya, ambapo hapa tutakuwa tuna huduma mbalimbali ambazo zinahusiana na kutuma pesa, kwamba mteja yeye anatoa cash, Alafu wewe unatumia pesa zilizopo kwenye akaunti kwa ajili ya kukamilisha huduma yake. Kwa hiyo ukiklik hapa kuna huduma mbalimbali, kuna kutuma pesa, kununua muda wa maongezi, kununua luku, kununua umeme, kununua kingamuzi, malipo ya serikali, malipo ya bili na kadhalika. Kwa hapa malipo yote, huduma za malipo zinaingia. Sasa sisi tutumie kutuma pesa ambapo mteja yeye tunashuma anaitwa Juma Juma. Mteja hapa yeye atatupa, mteja yeye atatoa cash na sisi tutamtumia hela kutoka kwenye akaunti. Kwa hiyo hapa tunatarajia keshi itaongezeka kwa sababu mteja anatoa keshi, lazima keshi iongezeke kwenye mzunguko, lakini akaunti ambayo tumeitumia kutuma pesa itapungua. Ndo movement ambavyo inakuwa, nafikiri mawakala wanaelewa. Kwa hiyo tutabonyeza sasa akaunti ya kutuma pesa, labda anataka kutuma pesa kwa M-Pesa. Utaona inakuonesha vizuri kabisa float iliyopo. Hizi lipa namba hazitumiki mara nyingi kwenye kutuma pesa, zinatumika kwenye kupokea pesa. Kwa hiyo M-Pesa float yetu iliyopo ni 570,000. Tuta click 570,000. Kiasi cha huduma. Kwa hiyo tutasema hapa tunashumu huyu mteja labda tunamtumia shilingi, tunatuma shilingi 70,000. Kwa hiyo baadaye tunatarajia float yetu itapungua kwenye M-Pesa na kuwa shilingi 500,000 kamili. Kamisheni ya muamala utaingiza labda mfano ni 1200. Haya, ongeza kamisheni kwenye float moja kwa moja. Hii hatuwezi kuiongeza kwa sababu kamisheni nyingi tunazipata mwisho wa mwezi. Nitaonesha sasa mahali pa kuziongeza baada ya kuzipokea kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo baada ya hapo tutasema tuma huduma. Tutabonyeza tuma huduma. Basi hapo taarifa za muamala zinakuwa zimeingia. Zinakuwa zimeingia. Tunachotegemea sasa tunarudi hapa kwenye kutuma pesa. Tunachotegemea sasa hapa, tuende tukauangalie muamala wetu kwanza. Unaona sasa cash on hand ilikuwa 550,000, sasa imekuwa 620,000. Maana yake ile 70,000 imerudi kwenye cash, lakini imepungua kutoka kwenye M-Pesa ambayo ndio tumetuma pesa, imekuwa ni shilingi 500,000 kama unaiona hapa ilikuwa 570,000, sasa imekuwa shilingi 500,000. Cash yetu imeongezeka, imepokea ile 70, imetoka 550,000 imekuwa 620,000. Na kamisheni yetu imeongezeka ile 1200, imekuwa jumla ya kamisheni hiyo. Na hapa unaona pending commission hizi ni ambazo zinasubiri. Kwa hiyo tukiweka vema pale kamisheni yetu ingeingia kwenye mzunguko moja kwa moja. Sasa tuje tuone tena taarifa za muamala huu ambao tumeufanya wa kutuma pesa. Tukianzia chini, cash on hand. Cash yetu on hand tunaiona hapa imepokea shilingi 70,000 cash in, shilingi 70,000 cash in, na summary tunaiona total cash in ni hii 70,000 imeingia ikafika 620,000. Kamisheni yetu ni hapa tunaona kamisheni yetu tutaiona hapa ni shilingi 1200 kama tulivyokuwa tumeingiza, na balance kwenye M-Pesa itakuwa imebaki ni shilingi 500,000 kama tunavyoiona hapa. Kwa hiyo imetuonyeshea vizuri kabisa keshi hivyo hivyo. Taarifa tunaona taarifa zinapendeza kabisa. Kwa hiyo ni mfano wa kutuma pesa. Kwa hata ukirudi kwenye akaunti zako, ukizitembelea akaunti, unaweza ukadownload ukaona kwenye document mfano PDF utaziona. Ukitembelea account sasa tuje tuone historia ya movement kwenye account. Kwa sasa hivi M-Pesa yetu ina shilingi 500,000. Mzunguko unashikiliwa vizuri kabisa. M-Pesa na shilingi 500,000, cash on hand na shilingi 620,000. Sasa tuone historia ya mzunguko wa kila account. Tutakliki hapa kwenye historia, kwa mfano tuone M-Pesa imekaaje. Ya, tunaiona historia ya M-Pesa namna ambavyo inatembea kuanzia imeanza. Tunaweza tukaanzia chini hapa. Tulianza na 520,000. Tulianza na 520,000 kama tunavyoiona hapa. Baadaye ikawa 570,000, inatuonesha tulimhudumia mteja Juma Juma. Baadaye tunaona cash in kama kawaida, miamala yote inaonekana, ikawa 570,000, inaonesha kila kitu namna ambavyo kinaenda mpaka ikafikia kubaki 500,000. Kwa hapa tunaona mzunguko unavyozidi kwenda. Kwa unaweza tena ukaona historia ya Unaiona na historia ya cash vizuri kabisa kama ilivyo hapa, kwamba cash in iliyoingia na cash out. Cash in tulianza na shilingi 600,000, lakini kuna mteja alikuja kutoa pesa tukampa shilingi 50,000, imebaki 550,000. Mzunguko uko vizuri kabisa. Baadaye kuna mteja alikuja kuweka pesa, alikuja kutuma pesa, I mean alitupa cash, ikaongezeka cash, kwa hiyo ikatoka 550,000 ikaja 620,000. Kwa hiyo mzunguko ni mzuri kabisa, safi kabisa. Hapa unaweza ukaiona miamala na unaweza ukawa una download kila siku kuona miamala yako ya siku kutumia hii export ya PDF. Hii miamala yote itatoka, utaiona vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona inavyotusaidia kucontrol. Aha. Sasa tuje tuendelee, kuna kuongeza float. Kuna kuongeza float. Kwa mfano umeamua kwenda kuongeza float, utakuja hapa. Sasa tutaona hapa hatujawahi kuongeza float, kwa ndio maana iko 00. Tutabonyeza ongeza float. Ongeza float. Kwa hiyo tutachagua kuna makundi ya kuongeza float. Aha, tutaanza kundi la kwanza. Mtu anaweza kuongeza mtaji wake akaongeza kupitia cash, akasema sasa ngoja niongeze cash. Kwa hiyo utaona cash iliyopo ni shilingi 620,000, lakini umepata mtaji unataka uongezee kwenye mzunguko wako. Kwa hiyo kwa mfano unaongeza shilingi 200,000, tutaongeza hapa shilingi 200,000, utasema ongeza float. Tumeita float lakini hii itaenda kwenye cash. Kwa hiyo tumeongeza shilingi 200,000, tunategemea cash yetu itaongezeka, imekuwa sasa laki nane na ngapi? Na ishirini kwenye mzunguko. Kwa hiyo utakuja kuongeza hapa. Na ya pili ni kuongeza float kwenye account. Ongeza float kwenye account, chagua namba 2. Sasa umeenda kuongeza float kwenye account. Umeenda kuongeza float kwenye account. Kwa hiyo utakachokifanya hapa utachagua sasa float ambayo umeamua kuiongezea. Aha, kwa mfano hapa tutasema ni shilingi 500,000, kiasi ambacho tumeongeza ni shilingi 100,000. Kwa hiyo tunatarajia kwenye M-Pesa hapa tunatarajia float yetu itakuwa shilingi 600,000. Kwa hiyo tunaongeza float. Tunaongeza float. Unaweza ukaja kuichagua tena hapo, utaiona imepanda sasa, imekuwa shilingi 600,000 kutoka 500,000. Kwa 600,000 kutoka 500,000. Kwa hiyo hapa ni namna ya kuongeza float. Sasa kuna namna pia ya kuongeza float zile sasa commission. Kwa mfano umepokea commission zako kwa mwezi, unachagua hii namba 3, unasema ongeza float kutoka pending commission. Ongeza float kutoka pending commission. Kwa hiyo utakuja kuchagua account. Ni account gani ambayo ina pending commission? Tunakumbuka tulifanya miamala kwa M-Pesa na tulikuwa tuna commission. Kwa hiyo utaklik hapo hiyo M-Pesa. Ukiklik utaiona total commission ni 2200. 2200 commission ambayo tunayo kwenye M-Pesa. Kwa hiyo utaklik kama umeipokea sasa yote itajiandika hapo. Ukitaka kurekebisha ili uandike kiasi ambacho umekipokea utaweka. Baada ya hapo utaongeza float. Hapo moja kwa moja hiyo commission ambayo umepokea itaongezeka. Itaongezeka hiyo 2200. Tunaweza kuja kujaribu kuiona hapa hapa, lakini mabadiliko yatakuwepo kote. Kwa hiyo tunaona M-Pesa yetu imeongezeka kutoka 600,000 imekuwa 602,200. Kwa unaona mambo yalivyo mazuri, pako safi kabisa. Sasa tunakuja kwenye upande wa matumizi. Hapa ni muhimu sana kuzingatia upande wa matumizi. Sasa kwenye matumizi hapa kuna matumizi mbalimbali ambapo yatakuwa yanapunguza pesa yako kutoka kwenye mzunguko, lakini pia matumizi makubwa ambayo utayaweka ni ya kuweka float. Ikiwa float ambayo umeitumia kwenda kuongeza kwenye account, umetumia float zile zile ambazo zilikuwa kwenye cash au ndani ya ofisi. Kwa hiyo unaiweka kwenye nyingine, unaiweka kwenye nyingine, lakini kuna wengine wataona float hapa, utachagua float kwenye matumizi hapa. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nitaweka nyingine, lakini ukikuta float utachagua float. Kwa hiyo itakuwa ni hivi, tutasema sasa maelezo unaweza ukaandika hapa umeweka float, kiasi cha float ulichoweka kwenye matumizi, maana yake umetoa kwenye keshi yako, labda tuseme umechukua shilingi 200,000 ukaweka float. Haya.
Kwa hiyo tunasema uliipunguza kwenye cash. Kwenye cash kulikuwa kuna 820,000, lakini umechukua 200,000 ukaweka float, utasema ongeza matumizi. Kwa hiyo tunategemea kule itabaki 620,000. Ngoja tujaribu tena kuichagua. Tegemea itabaki 620,000. Ya tu refresh. Kwa hiyo unaona cash yetu on hand imepungua sasa, imekuwa 620,000 kwa sababu tulichukua tukaongeza float. Tukaongeza float kwenye akaunti ambayo tulikuwa tumeichagua. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo tu. Chagua matumizi, tulishaongeza float sasa. Kwa hiyo maana yake pesa imepungua kutoka kwenye cash. Sasa matumizi mengine mfano chakula na kadhalika utaendelea kuwa unachagua hapa kama kawaida. Hiyo sasa inatusaidia kukamilisha mzunguko. Kuna mambo ya mshahara atakuja kuingiza hapa. Kama mshahara unatoka kwenye mzunguko huo, atakuja hapa ataingiza jina la mfanyakazi, atachagua mshahara umetoka akaunti gani, cash, M-Pesa au popote, itapunguza hiyo amount kutoka kwenye mzunguko. Kwa hiyo kila sehemu imeshikiliwa vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa kuna taarifa za ofisi utajaza. Hizi data nyingine zipo kawaida kabisa, utaziangalia. Mimi nimekuonesha sehemu za muhimu. Kuna tawi, kama una matawi mbalimbali utakuja kuyakuta hapa. Unaona tawi ambalo tunalo ni main kama linavyoonekana hapo, na lina siku 4 za matumizi. Ukitaka kuingia kwenye tawi sasa, kama utakuwa na matawi utabonyeza ingia. Ukitaka kutengeneza tawi utabonyeza tengeneza tawi. Nafikiri nimekupa maelekezo ya kutosha. Mimi niwakaribishe kutumia huu mfumo wa kisasa kabisa.